Ibana, kama mara yako ya kwanza unajiunga na mimi ndani ya Save Talent katika kipindi cha Za Uvunguni, na kuendelea kukumbusha usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram account kwa jina la Save Talent Media. You already know. Leo tena ndani ya Za Uvunguni uko nami Kuzaga_TZA, nipo na
King Davomo Voice Master.
yao yao. Bana, sasa leo naenda kukusanua kuhusiana na story inayomhusu maisha mwanamuziki na producer Nahreel kutoka katika kundi la Navy Kenzo. Karibuni sana.
Asante sana.
Yap, naendelea kukumbusha ni kwamba kama utakuwa unahitaji huduma zote za Airtel Money, kama utakuwa unahitaji mitungi ya gesi, lakini pia hata vinywaji baridi, unaweza kutembelea katika duka lililopo Kivule, ambapo ndipo yapo makao ya Save Talent Media. Bana, Nahreel anatokea katika familia ya Kishua na jina lake halisi ni Manuel Mkono, na inasemekana baba yake ni Nimrod Mkono, mbunge wa CCM jimbo la Musoma Vijijini, ambaye pia ni mmiliki wa kampuni kubwa ya mawakili na anafahamika kwa jina la Mkono Advocates, ambayo iliwahi kuwa washauri wa kampuni ya umeme ya Tanzania tangu mwaka 1995, na inakadiriwa kuwa ililipwa takriban bilioni 18 za Kitanzania.
Bwana Kuzagi, mbona ni hela ndefu sana Tanzania hiyo?
Hivi hivi, ngoja nikuulize, hiyo bilioni 18 ungefanya nini? Au bilioni 1 tu ungefanya nini?
Ah, kiukweli bwana ningevimba sana kiukweli. Sasa hivi ningevimba sana kiukweli. Fikiria bilioni 1 hiyo Tanzania sasa hivi ndani ya mwaka 1975 au 95.
Sasa ni 95 ya.
95.
So japo inasemekana kwamba sio baba yake mzazi bali ni baba yake mkubwa huyo. Sasa Nahreel pia aliwahi kuingia kwenye bifu na Chin Bees, ambaye aliwahi kuwa The Industry. Na kama unakumbuka King Davo, na ulishawahi kusikia mdundo wa 2013 unaoitwa Let Me Know.
Ya, nausikia mdundo nishakusikia ulipiga sana viewers wengi sana kwenye mtandao.
Oh. Na umo ndani sasa Chin Bees alimshirikisha Nahreel na Aika ambao walikuwa wanaunda kundi la Navy Kenzo, ila baadaye walikuja kuzinguana. So Chin Bees ambaye walikuwa wanamchukulia poa na kumfananisha na Country Boy ndio mwandishi wa ngoma kama Game na Kamatia Chini za Navy Kenzo, ambazo ndizo ziliwapa akina Aika na Nahreel mafanikio makubwa na kuingiza pesa nyingi sana, ila mpaka leo hawajawahi kumpa credit Chin Bees ambaye wakati anaondoka The Industry aliacha ngoma nyingi sana ambazo Navy Kenzo walizitumia kama zao. Mfano ngoma ya Rosary, Up in the Air, unaipata ile?
Ya, najua sana ngoma ambayo imesumbua sana jiji ile.
Yeah, sasa ile ni idea na chorus ilichorwa na kuimbwa na Chin Bees, ila baadaye Nahreel akamzawadia Rosalie baada ya kusepa kwa Chin Bees, ambapo yeye aliamua kwenda kwa Mesen Selekta. Utakata. So Nahreel maisha yalishawahi kumshinda my brother.
Ya, meshamshinda. Mbona sijawahi kuiona msanii mkubwa kama yule meshamshinda.
Yaani unajua unaweza ukaishi katika hili jiji lakini maisha siku anaweza kukushinda unajua.
Lakini kwa vioo jamii inavyotuona hatuwezi kujua nyuma pazia kuna nini.
Bwana. So kijana huyu na mwanamuziki huyu akaona mbona kama maisha yanaenda kumshinda hivi. So baada ya kurudi India na kuachana na kundi lao la Pawan Nahreel kama producer na mwanamuziki, maisha yaliwahi kumshinda na kutamani kurudi kwao, huku na Aika naye akitaka kurudi zake huko Arachuga.
Wakishua kama huyo, wakishua maisha yamshinda vipi wakishua kama huyo?
Walitamani sasa kwenda kurudi kuanza upya nyumbani, si unajua tena
Kwa hiyo kuanza upya ni mwenda kujifunza, tuambie.
kabisa. Ukiona mambo yamezingua basi unarudi kidogo nyuma hatua moja, then unakaa una set out, then boom unasepa.
Kwa hiyo tuambie never give up siku zote.
Nyewa.
Okay.
So aina ya mziki ambao walikuwa wakiifanya ulichelewa sana kupokelewa na mashabiki wa Bongo hapa, kwani walikuwa wanaonekana wanafanya mazingira fulani, wanaonekana wana uzungu mwingi sana, hali iliyofanya maisha ya muziki wao kuwa magumu na kuwataka kurudi kwao na kuweza kuachana kabisa na mambo ya muziki. Ila ghafla Bwana Mungu si lusako brother. Kwanza wakaachia ngoma ya Moyoni ambayo iliwafanya kupokelewa vizuri na mashabiki kwa mikono miwili, na safari yao ya mafanikio ikaanzia hapo. Ila pia video ya Moyoni ambayo imetayarishwa na Hanscana akishirikiana na Halfani walishuti mara mbili. Unalifahamu hilo mzee kama walishuti mara mbili?
Sifahamu ndugu yangu, ndio tusanua sasa hivi mchongo ndugu.
Sasa hii ilitokana na nini? Walishuti mara ya kwanza huko Umasaini, ila kurudi mjini material yote yakafutika.
Basi mwanangu matili yote afutie vipi? Oh, akawa makini na kazi yake ja.
Yani sometimes inaweza kutokea hivi vifaa vya electronics vinaweza vika corrupt. Si unajua wazungu wanavyosema, wanavyopenda kusema ku corrupt.
Na gharama alizotumia sasa vipi beti yake si vingine imeharibika?
Sasa hapo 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 itabidi tena tuwaulize zaidi tufahamu ilikuwaje.
Haina shida.
Sasa baada ya kuamua kufanyika kwa tukio hilo, takata hapa. Sasa material yote baada ya kufutika ikabidi warudi tena kushuti, ndio ikatoka ya moyoni hii ambayo tumezoea kuiona. Ila ukweli ni kuwa ilikuwa ni second version, na mpaka leo Navy Kenzo namshukuru sana Hanscana na Alfani Almandro kwa support yao, maana video ilifanywa katika mazingira magumu sana. Sasa Nahreel alimfanya Izzo Business aonane na Kikwete na kusanua hilo kama ulikuwa hujui brother.
Nilikuwa sijui kana Kikwete.
Sasa wakati Nahreel bado ni kijana mdogo na hajawa producer mkali, alikuwa mgonga biti pale kama kawa rekodi chini ya Toddy Thomas tu kipindi hicho ambacho anasoma India kwenye chuo cha Punjab College, akagonga beat ambazo hizo alipenda na kuandika ngoma maarufu ya muda wote, Ongea na Mshua. Ngoma ambayo ilimpa sana umaarufu hizo, ikiwa inamzungumzia Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Mwisho wa siku ilimfikia mheshimiwa na akaipenda kupitia mwanae Ridhiwani ambaye kipindi ni mbunge, akapata nafasi ya kukutana na Rais Kikwete mstaafu. Sasa Nahreel alikuwa anachukuliwa sana poa na kuitwa dogo mgonga biti. Si unaelewa mazingira mzee?
Mazingira kweli kwa sababu design fulani alizaurika design fulani hivi.
Ila baada ya kupika mkwaju mkali wa Ongea na Mshua, watu walimheshimu.
Ongea na Lizi One, si ndio hiyo ngoma hiyo?
Ushaipata mzee.
Shepata ngoma.
Sasa watu walimuheshimu sana na Nahreel, na dili zikaja nyingi nono na kugonga beat kibao za wasanii kama kina Joh Makini na wengine kibao, akiwa kama kawa pale Records. Sasa tangu siku hiyo Izzo hajawahi kufanya ngoma kubwa zaidi ya Ongea na Mshua. Labda tusubiri siku za usoni kama atafanya makubwa. Japo ngoma ya Love Me aliyomshirikisha Barnaba na Sha kwangu ni ngoma bora sana ya mapenzi ya muda wote. Au unasemaje?
Kiukweli hizi ngoma ambazo wanasanua hapa kiukweli kwa sifikiri kama igongana real.
Yeah, alright. So Nahreel ndiyo producer ambaye alivunja rekodi YouTube. Unajua ilikuwaje hiyo?
Sijajua hebu nisanue mwanangu hapa.
Sasa Nahreel kupitia studio yake ya The Industry alishona na kuproduce ngoma ya Diamond itwayo Nana.
Bwana Inana, ona na onana ipi hiyo?
Ewa, ambayo ndio video kutoka Tanzania na Afrika Mashariki yenye viewers wengi tangu kuumbwa kwa dunia hii mpaka sasa ina viewers milioni 59. Ngoma hiyo ilisababisha bifu ama kutoelewana kwa muda kati ya Nahreel na WCB. Ilikuwaje? Sasa hii ni baada ya WCB na Diamond kwa makusudi kutoa intro maarufu inayomtambulisha Nahreel. Nahreel on the beat.
Okay, kama jingo fry now real on the beat ndio jingo.
Waliamua kuitoa mwanzo bila kumpa taarifa Nahreel. Sasa hiyo ikawa sababu ambapo ukiona video ya Nana Diamond feature Mr Flavour hakuna intro ya Nahreel wakati yeye ndio producer, na WCB walijitetea juu ya tuhuma hizo kuwa walitoa intro ya Nahreel sababu kwenye video kutoka na mwanzo pale intro isingependeza. Sasa huyu anawezekana kuwa ni salama huyu.
Uwezekana kwa sababu kitu gani, kwa sababu gani mpaka itoa ile? Na real on the beat kwa nini? Ati ngoma nzuri kuna jambo lipo hapo.
Kuna jambo, ila swali linabaki pale pale, kwa nini hawakumjumlisha mzee baba? Sasa bonus nakupa hii hapa ni kwamba Nahreel alishawahi kuzinguana na Quick Rocka. Switch ya baba huyo hapa. Sasa kama unafikiri producer Lufa na Zombie ndio maproducer wa mwanzo pale Switch Records, basi ongeza na hii kwamba kwenye database yako ya ubongo kuwa Nahreel ndio alikuwa producer wa mwanzo kabisa pale Switch Records, ila aliondoka na kwenda kuanzisha The Industry bila kuagana. Yaani mzee baba Nahreel aliondoka bila kuaga, kimya kimya mzee.
Kwa hiyo niambie, na aliondoka kimya kimya kuanzisha fanbase yake, kuanzisha ima yake au vipi?
Hatari sana. Sasa akaamua kwenda kuanzisha maisha yake.
Kwa nini sasa alifanya kuanzisha maisha yake na kujiunga pamoja pia na ndugu zake?
Labda baada ya kuona ushafikia hatua fulani ya mafanikio, labda unaweza ukatamani uwasaidie na wengine zaidi. Yes, unaweza ukaamua kuanzisha sehemu nyingine na wewe ukafungua riziki kwa wengine. So kitu hicho bwana ambacho aliamua Nahreel kwenda kuanza maisha yake kilimuuzi sana Quick Rocka, mmiliki wa studio, ila baadaye walikuja kuwa sawa baada ya Nahreel kukiri na kuomba msamaha kwa Quick Rocka na jamaa kumsamehe. Kwa sasa wanashirikiana kwenye vitu vingi na Nahreel anamheshimu sana Chongo Switcher. For today tulikuwa tuna hayo tu ndani ya Za Uvunguni, au unasemaje King Davo?
Mo Voice Master, tumejifunza vitu vingi sana kwa sababu bifu hili wasanii ama producer bwana kwa tujui bwana kiukweli. Kwa sababu ngoma nyingi ambazo zimetrend kama Onana na Mr Flavour, kumbe Diamond bwana alifanya ufigisu, lakini sio mbaya. Na real muziki mzuri agonga. Mungu ambariki pia, Mungu abless. Au hivyo ukiona Stone King Davo Mo Voice Master, ukiona Kuza TZA.
Yeah. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Save Talent.